Idadi almar'at ala mayiti, huu ni mlango wa uharamu wa kujiweka uchafu mwanamke eti kisa kafiwa, thalathat ayami, siku tatu. Sawa. Babu tahrimi ihdadi almar'ati, huu ni mlango wa uharamu wa kujiweka uchafu mwanamke ala mayiti, juu ya maiti aliyemfiwa, thalathat ayami, siku tatu. Ila ala zaujiha, ila akifiwa na mumewe ajiweke uchafu arbaata ashhurin wa ashrat ayami, miezi minne na siku 10. Sawa. An Zainab binti Abi Salama radhiyallahu anha kalati dakhalat au dakhaltu ala Ummi Habiba, niliingia kwa Ummi Habiba radhiyallahu anha ambaye ni zauji nabii, ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hina tuufia abuha, wakati alifufua babake Abu Sufyan. Ummu Habiba ni mtoto wa Abi Sufyan bin Harib, radhiyallahu anha, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu mwele radhi Abi Sufyan. Asafa da'at bitibi fihi sufratun khalukun au khairu, ndio. Fadaat Ummu Habiba akaagiza nini? Bitibin, manukato, fihi sufra, pana unjano katika manukato kama hina hina, khalukun, mela zuri, yana khaluku, yana mchanganyiko mchanganyiko wa umanjano, au ghairihi, au soko umanjano manjano. Fadahanat minhu jariya, fadahanat minhu, ndio. Fadahanat, akajitia mafuta yale, minhu, kutokana na mafuta hayo. Fadanat, akajitia mafuta, minhu, kutokana nayo, jaria, melozura, hali ya nini? Kuhiari, sio hali ya kuridhia. Sawa. Thumma masat bighari au nini,
بعارضيها.
biaridhaiha. Thumma masat, kisha akapaka kwa mafuta yale, biaridhaiha, miomo yake, melozura, haya mashavu yake, ameelewa. Thumma kalat, kisha wallahi mali bitibi min haja, hapana kwangu mimi kwa manukato uhitaji wote, sihitaji chote kujitia manukato, ghaira anni, isipokuwa mimi ni suna hii. Samitu Rasulallah, nilimsikia mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, yakulu ala almimbari, akisema hutuba juu ya mimbari, la yahilu limratin, haiwi halali kwa mwanamke yoyote, tuuminu billahi wal yawmil akhir, anemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, an yatahadda, kujiweka uchafu, ala maiti, juu ya maiti yoyote, fauka thalathi layali, zaidi ya siku tatu, ila la zauji, ila ajiweke uchafu kwa kufiwa na mumewe, arbaata ashhurin wa ashra, miezi minne na siku 10. Basi pale pale kalat Zainabu, thumma dakhaltu ala Zainab binti Jahshi, kisha nkenda tena nkaingia chumbani au nyumbani kwa Zainab binti Jahshi radhiallahu anha, hina tuufia akhuha, wakati Zainab alipofiwa na kaka yake naye. Basi Zainab binti Jahshi naye akafanya vile vile, fadaati bitibin, akaita manukato, famasat minhu, akajipaka kutokana na yale manukato, famasat ndio akajipaka minhu, kutokana na manukato yale. Thumma kalat, kisha akasema, ama wallahi mali bitibi min haja, amana hapa kwa Mwenyezi Mungu, mali bitibi, hapana kwangu mimi kwa manukato, min haja, kuhitajia kokote, ghaira anni, isipokuwa mimi, samitu Rasulallah, nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yakulu ala almimbari, akisema juu ya mimbari, la yahilu limraatin, haiwi halali kwa mwanamke yoyote, tuuminu billahi wal yawmil akhir, anemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, antuhidda, kujiweka uchafu, ala mayiti, juu ya kufiwa na maiti yoyote, fauka thalathi, zaidi ya siku tatu. Ila la zauji, ila akifiwa na mumewe akaya arbaata ashhurin wa ashira, miezi minne na siku 10. Kwa ndugu yangu Muislamu yote unanisikiliza, kinachotakiwa ukifiwa basi huzuni au msiba ni siku tatu. Baada ya siku tatu ujipambe, ufanye kila kitu kama ni mwanamke. Ni mwanamme ndo haswa, huna lolote linalokuhusu hata nusu saa pia. Tembea, kula, cheza, hitajika kama kawaida yako. Twende na babu taharimi bail hadhir lilbadi. Huu ni mlango wa kuharamishwa bei au ya kuuza mkazi wa mji lilbadi akamuuzia mtu wa mashamba. Babu taharimi bail hadhir, huu ni mlango wa uharamu wa kuharamishwa bei kuuza Yule mtu wa mjini amuuzia wa mashamba. Umekaa pale Kange wasubiri watu tukilushoto ba huko bei ya viazi imepanda sana, leta nikakuuzie mimi. Muongo, una nia mbaya, huna nia nzuri. Watalaka rukuban, na kukutana na wasafiri huko kando kando ya mji. Walbai ala bai akhihi, pia na uharamu wa kuuza bei juu ya bei ya ndugu yake. Huu ukishapatana na huu simu hii nauza 2000, wewe nitakuuzia, wauza bei ya ndugu yako, umeelewa? Wal khutbata ala khutbatihi, na kuposa juu ya posa ya mwenzie. Mwenzako ukishamposa yule msichana kakubaliwa kwa 200,000, mimi nitatoa 400,000, maana wewe ni kimwaga zaidi. Ila an yadhana, ila akimruhusu, au yaruda, au ila akirudi basi mimi simuowi tena, nenda wewe. Pameleka paka hapo eh? Ana Anas radhiallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikataza Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam an yabia hadhirun, kuuza mtu wa mjini, libadi, kumuuzia wa mjini, maana alikuwa ni mkalimani, ni sarisara yule dalali yule eh? Wa in kana akhahu, ijapokuwa ni ndugu yake, li abihi wa umi, baba mmoja mama mmoja, mutafakun alayhi, mwache mwenyewe akauze mwenyewe, sawa. Asema wa an Ibn Umar radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tatalaku silaa hata yuhbata biha, la tatalaku sila, msikutane na bidhaa, msizikutane na bidhaa mkazifuata huko Kange, mkazifuata huko njiani, hata yuhbata biha, mpaka ziteremshwe, ila alaswaki, masokoni. La tatalaka usila, msende kukutana na bidhaa huko kando kando ya mji, hata yuhbatu biha, mpaka ziteremshwe, ila alaswaki, masokoni. Mtu aenda kule Kisosora kule, nazi zatoka huko Tudigo, bwana huko soko limeharibika ndugu yangu, huko nazi moja bwana huko ni shilingi 100 tu, huu mzigo nipe mimi kwa sababu mimi ni mjanja, nimefika muda mrefu hapa mjini, nitauza mimi. Huo ni utapeli mmoja wapo, sawa. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tatalaku rukubana, msikutane na wasafiri, wala biu hadhiru libadi, wala asiuze wa mjini kumuuzia wa shamba wa kijijini. Fakala lahu Twausi, akasema kumwambia Mtume Twausi, ma la yabiu hadhiru libadi. Maelezo nzuri, ma ni nini maana yake la yabiu hadhiru libadi? Nini maana yake kwamba asiuze wa mjini kumuuzia wa kijijini? Nini maana yake wa mashamba eh? Fakala la yakunu lahu simsara. Maelezo nzuri, asiwe kwake ni dalali. Maelezo nzuri, au ni mwenye kumuuzia kidogo kidogo. Umeelewa? Asiwe ni dalali au asiwe ni mwenye kumuuzia kidogo kidogo eh? Wa Nabii Hurairah radhiallahu anhu kala naha Rasulullah, alikataza Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu an yabia hadhiru libadi, kuuza wa mjini kumuuzia wa mashamba au wa kijijini. Umeelewa? Wala tanajashu, wala msizidishane thamani. Wala tanajashu, wala msizidishane thamani. Wala biu rajul ala bai akhihi, wala asiuze mtu juu ya bei ya ndugu yake. Wala yaktubu ala khitbati akhihi, wala asipose juu ya posa ya ndugu yake. Wala tasalu almar'atu talaka ukhtiha, wala asiombe mwanamke talaka ya kuachwa dada yake, litakfia ma fi inaiha, ili amwage yaliyopo katika chombo cha dada yake, yani maana yake aachwe dada yake ili aolewe yeye. Na katika mapokezi mengine, naha Rasulullah, amekataza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam antulaka, ndio yeye kukutana mela mzuri, watu wa mjini kwenda kukutana, yani watu kutoka hapa kwenda kusubiri mizigo nje ya mjini eh? Ndio tulaka. Wala an yabtaa almuhajiru lilarabiyi, wala asiuze yule muhajiru, ndio huyo wa mjini aliohama mapema mjini, lilarabiyi, kumuuzia bedui mshamba ambaye ni mgeni mgeni eh? Wala tashtarita almar'a, na kutosharitiza, tashtarita almar'atu, kutosharitiza mwanamke talaka ukhtiha, kuachwa dada yake. Aombe umume kama wanataka mwache yule kwa unowe mimi, mwanaelewa. Wa an yastama arrajul ala saumi akhihi, sawa. Istama ni kununua pamoja na kuuza mtu, ala saumi akhihi, juu ya huko kuuza kwa mwenzake au kununua kwa mwenzie. Hiyo saumu inaingia kununua na kuuza vyote viwili eh? Wanahani najash, na akakataza Mtume kuzidishana nini thamani, umeelewa? Annajash eh? Au kuzidisha bei eh? Watasiria, na kulimbikiza maziwa, akakataza kulimbikiza maziwa.
Watu walikuwa na mchezo akitaka kumuuza ng'ombe, nafikiri mpaka leo anaachwa kukamuliwa ule ng'ombe kwa muda wa siku tatu, siku nzima, majiziwa yakajaa maziwa matiti yale. Ukija unaona matiti yale, ng'ombe ana maziwa mengi, ukijaribu kweli yanachirizika, ndoo mbili yajaa mara moja, kumbe kaachwa kukamuliwa siku mbili. Hiyo pia nayo ni haramu eh? An Ibn Umar radhiallahu anhuma ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala la bi'u ba'dukum, isiuze baadhi yenu ala bai baadhi, juu ya bei ya baadhi nyingine, wala yaktub ala khitbati akhihi, wala asipose mtu juu ya posa ndugu yake, ila an ya'dhana lahu, ila akimruhusu kwamba bwana nenda, mimi basi simtaki tena yule mke, mepata mwingine, hapo sawa. Wa an Uqbata bin Amiri radhiallahu anhu anasallama kala almu'minu akhul mu'min, mu'min ni ndugu ya mu'min mwingine. Fala hilu limu'min, haihalali kwa mu'min yoyote an yabitaa, kuuza ala bai akhihi, juu ya bei ya ndugu yake. Fala yahilu limu'min, haiwi halali kwa mu'min yoyote an yabitaa, kuuza ala bai akhihi, juu ya bei ya ndugu yake. Wala yakhtubu, wala kuposa ala khitbati akhihi, juu ya posa ya ndugu yake, hata yadhar, mpaka yule ndugu yake aache, sawa, anaweza akenda. Tusimame tena.